Hello, hello guys, is your girl here. Na leo tuko maeneo fulani. So guys, mazee kama huja subscribe, sijui unangoja nini? Eh? Sijui unasubiri nini jameni, mwaka inaenda kuisha. Tunaelekea 5K, make sure umesubscribe, umefinya kengele hapo chini. Niliwaambia moshene lazima tuwalete hapa hapa kwa TV yetu ya Fay Official TV. So guys, mambo inaendelea kuwaka moto, yani kunaendelea kukua kubaya, ndio mwaka inaisha, lakini mambo ni mengi. Mambo ilifanyika kitambo, lakini saa hii ndio inajulikana. Kuna huyu jamaa anaitwa MC Chris. MC Chris hakuna mtu amjui, ni TikToker, anakuanga tu msee mzuri pale kwa my event. Ni mtu ukiwa tu na event yako pale ukimuita anapeleka tu event yako poa. So huyu jamaa kumbe yeye Peter Kioi na wengine, sitawataja hapo wote, nitataja hao wawili. Hao wasee ni wa bad. He, unasikianga ma bad boys. Wale mtanionyesha mambo. Guys, acheni niwaambie kitu moja, kitu mafans hawajuangi. Mafans wakiona mtu kwa mtandao akitrend, hiyo ni kitu nimekuwa nikiona. Kama ni madem, madem sana sana hupenda kukatia au maboys wametrend huku kwa mtandao. Guys, acheni niwaambie, kitakuwa kinawaramba, kitakuwa kinawaramba. Heri ukae na huyo msee wako mwenye unaona ako chini, mgrow pamoja, kuliko ukimbililie mtu unamuona pale kwa mtandao. Au majamaa wote wa mtandao huwa wanadanganya mtu. Umesikia vile Peter Kioi hufanya? Peter Kioi anaendanga anatafuta wasichana, anawadanganya, anawapeleka kwa club, atakubuyia kitu yenye unataka, drinks, pombe yenye unakunywanga, analipa bills. After hapo anakupeleka kwake. Mkiwa wangapi? Tuseme anaweza chukua mademu watatu, wote ataenda, wote atawapeleka wote threesome, mti yangu. The same same na Chris. Chris amefanyia hawa mademu hivyo. Chris time ya mazishi ya Chira tulitokanga huko, mimi nilikuwa kwa hiyo mazishi, na vile wasee walitoka huko, guys, acheni niwaambie vile walitoka huko, watu walienda kupiga masherehe. Ni kama watu walikuwa wanajua Chira nini imeua Chira. Yaani unatoka kwa mazishi, wewe unaenda tu kwa sherehe na unasema huyu alikuwa best yangu. Anyway, acha tuachane na hiyo story. Tuingilie hii ya Chris kutumia madem vibaya. Anadanganya madem. So walienda club Quiver, wakakunywa, wakalewa, mademu wamejibaia drinks na pesa yao. So Chris alikuanga na Joanna na huyu dem mmoja anaitwa Beatrice mwenye alikuwa na Joanna na yeye. Akaambia Beatrice, badala ya kuenda home, si twende kwangu tukapiga sherehe. Nakwambia, unajua sisi mademu hatukataangi sherehe jameni. Okay, ina depend na mtu mwenye amekuita. But sana sana ukisikia mwanaume amekuitia form, we jua tu. Eh? We jua tu kuisha wewe. Mwanaume akisha kuitia form, ni saa huwa tunaitiangwa form. Mwanaume anaweza kukuitia form ukidhani eti mtaenda mpige sherehe zenu hapo, mkule, mkunywe drinks na mlale tu vizuri ama mdance vile mnataka. Lakini mwanaume akili yake anakuanga ameweka, anafikirianga na hii kichwa na hiyo ingine. Unaona? So Chris akanini, akaambia hao madem twendeni kwangu tukalale huko. Oh my God. Yeah, akaambia madem twendeni tukalale kwangu. Si dem akaambia beshte yake, huyu ni beshte yangu nini nini kitu kaa hiyo. Alafu huyu dem kumbe ana crushanga Chris. Huyu dem mwingine beshte ya Beatrice sasa ni crush wa nani Chris.
Dem akakubali, wakaenda, walienda mademu wengi, walikuwa mademu wengi, wakaenda na Chris. Chris nyumba yake ni ya 2 bedroom. Wamesema hivyo, sio mimi, wamesema hivyo. Nyumba yake ni ya 2 bedroom. Wakaenda kwa Chris, Chris akapea mademu wengine hapo na akaita Beatrice. So Beatrice alikuwa na boyfriend, anaishi majuu. Na unajua, acha nikwambie, ukiona mwanamke anakurespect, unamtunza poa, unaona. So Beatrice alikuwa anaogopa chali yake. Akaambia Chris, mimi sitakaa kwa hii room tukiwa wawili, acha niite best yangu, kama ni kulala tulale hapa sisi wote watatu. Akaita huyo dem mwingine Farida, good. Anaitwa Farida. Akaita Frida. So vile aliita Frida, kumbe mambo imechemka. Unajua pombe, acheni niwaambie. Guys, mi kuna kitu moja wasichana nitashinda nikiwaambia. Kama wewe ni dem, ukienda kupiga sherehe, make sure hujakunywa ukalewa kabisa. Juu ukilewa kabisa, mwanaume atakutumia vile anataka. Na huwezi jua hali yake iko aje. So Chris akawatoa nguo hawa mademu wote, unajua wamelewa. Wakapigana, wakagongana, wakagongana, wakagongana kabisa. Kumbe mambo imechemka guys. Mambo imechemka. Hao wasichana kumbe hata wao ni wa hii side ingine. Wako na maboyfriend, yes, wote wako na maboyfriend, but pia wanakuanga hii side ingine. He? We? Guys, si mtanionyesha mambo hii mwaka ikiisha. Hii 2024. 2024 imekuwa na mambo mob. TikTokers. Guys, ndio nawaambia nyinyi wasichana mko hapo, ogopeni celebrities. Celebrities watakutumia vibaya. Mi hawa wanaume nawajua, watakutumia na mwishowe watakutangaza hapa kwa mtandao. Aseme aka ni shaka nini, aka ni shaka pita, nishakapitia, nishakapitia. Nyinyi wasichana mnakuanga Gulf. Unajuanga, acheni guys, acheni niwaambie, kama kuna wasichana wabaya mi najua ni hao mademu wanakuanga Gulf. Hao mademu wanakuanga Gulf wanabebewa akili hapa Kenya na wanaume celebrities, TikTokers, YouTubers. Eh? Celebrities, mtu yeyote umeona akiact, akifanya shughuli zake kwa mtandao, wanaume wanabeba hawa wasichana wa Gulf vibaya sana. Wanawatumianga kama tissue. Wanawatumianga kama tissue. Msichana ako Gulf, amekaa 2 years bila kugongwa mti, anaenda kwa DM ya jamaa, amemuona kwa mtandao, anamDM. Anamwambia wewe nakupenda nini, nakutaka nini nini. Jamaa hawezi kataa. Hakuna boy utamkatia hii dunia akatae. Mwanaume ni nani? Mwanaume atakubali. So hii ni kitu imekuwa ikifanyika mara mob guys. Na mimi nimekuwa nikijionea. Mimi nawaambia, mimi nawasaidia wasichana wa Gulf nawasaidia. Na nyinyi wasichana pia, nyinyi mko Kenya. Wewe ukienda kulala na celebrities, wewe jua mambo yako kwisha. Na kama wewe ni sana sana hawa TikTokers. TikTokers ndio wako na hiyo ufala. Ni ngumu sana kusikia YouTubers ameanika mtu amenini, amemkula. But TikTokers akukule, hata mmalize 10 years atakuanika. Atasema ashakupitia. Namwambia nini? So mambo iko hivyo, mambo imechemka pale TikTok. Wamelipua kila kitu. Wamelipua guys. Yaani ni maajabu ajabu. Yaani vitu za nini? Vitu za maajabu ajabu. Kumbe guys, kumbe Chris ana nini side mbili. Pia yeye anakuanga hii side nyingine. Unajua nilikuwa nimesikia hii kitu kitambo eti Chris. Guys, unajua story ilikuwa Chris ukienda kwake ukiwa jamaa anakufanyia hiyo mambo ingine. Kumbe ni ukweli. Mademu wamelipua wakasema ni ukweli. So hiyo time walienda kufanya hivyo, waliendanga wakiwa watatu. Walininiwa wote, walifanya tabia mbaya wote wakiwa watatu.
Kumbe hao wasichana ni wa hiyo side ingine, na pia Chris anakuanga kwa hiyo side ingine. Si huyu msichana mmoja Frida vile alichoka na kunini huku mbele, akaanza kunini kuingiza Chris nini zake vidole. We guys, acheni niwaambie mambo ni mengi. We mwanaume anakubali. Mwanaume anakubali, anaingizwa vidole huku kwake, huku nyuma, na anapakwa mate. So alikuwa anasema, hey my babe, babes, babes. No guys, unajua sitaki kuongea kizungu juu ya nini, si mnaelewa mambo ya nini hapa YouTube, si mnaelewa, ndio nisipigwe, nisifanyiwe ile kitu. We, mambo imechemka. Kumbe hawa watu wote walikuwa wamepanga pia game ingine ya watu wengi. Juu hao madem waliambia Chris, tuko na bongi yetu, tuko na bogi. Wenye wana nini? Ni wa hiyo side ingine, hao wasichana wanapendana wasichana kwa wasichana na wako wengi. Chris akawaambia si ni sawa, haina shida, tutapanga mkuje form. Unajua form ni gani? Form ni wakuje wote kwa Chris na wapitie. Kumbe Chris inasemekana ako na ile nini, ako na ile ugonjwa. Ni wao wamesema, mi sio mimi, mi by the way mi sina lawyer, lakini ni wao wenyewe wamesema. So huyu msichana vile alipigia beshte yake, huyu Frida akapigia beshte yake anaitwa Peter, ako US. Akamwambia, unajua Chris, okay, huyu jamaa nimesikiza vile ameongea. Dem vile alielezea Peter, alimwelezea akamwambia, unajua nimemess na celebrity fulani na hatukutumia protection, tulienda hivyo, tulienda raw. Jamaa akamwambia, mbona mfanye raw? Yani watu watatu. Huyu jamaa inamaanisha ako na shida, ni mgonjwa, enda utumie dawa. Kuna dawa zingine zina, sijui kama mademu nazijua, zinaitangwa preps. Na mi nazisikianga, sijawahi ziona by the way, sijawahi ziona. Maybe ugoogle hapo chini uone. Preps, wakaenda wakanunua preps. Sijui unatumianga, wamesema walikunywa for 1 month. Yeah. Vile walikunywa hizo dawa 1 month, wakanini, wakaenda wakapimwa, wakapatikana wako sawa. But huyu jamaa alikuwa ameambia huyu dem, huyu jamaa ni kama ako msick. Na ni watu watano wameambia huyu dem, huyu jamaa hakuangi fiti, anakuanga aliisha. As in, si kuisha guys, sijui nita explain aje. Like anakuanga na hiyo ugonjwa HIV. We, mi sina lawyer. But mtaniambia kujeni. Guys, si mambo imelipuka. Yaani mnafanya vitu zenu mkidhani mna enjoy, kumbe mambo itakuja kujulikana na kila mtu. So walifanya vitu private, but dunia mzima ishajua. Dunia mzima ishajua Chris anafanyanga wasichana hivyo. Hata Peter Kioi wote, na si hao wawili peke yake. Guys, nimewawarn. Ukiona mwanaume yeyote mwenye ana trending celebrities yeyote, akuwe YouTuber, akuwe TikToker, wewe jua wote wako hivyo. Hao watu wanapenda mademu, wanapenda wasichana, wanapenda sherehe yani. Mtu atakuitia fomu akwambie, hey, kuna fomu. Unajua si mademu tunapendanga fomu, juu ukitiwa na mwanaume fomu, unaenda sijui oh, mnaenda kukula nini, mnakunywa, mnaenjoy, mna dance. But sasa hapo ndio utapata mtu na kumbe ako msick. So wasichana mjichunge, na pia wasichana wenye wako Gulf nimewawarn. Hii tabia ya kukatia maboi huku online, eti juu uko dry spell, umekaa 2 years bila kuona hiyo kitu, bila kupigwa mti, mtaacha. Juu huyu mtu utamtumia kasusu yako na akuanike. Unakumbuka vile Peter Kioi alifanyia nani? Alifanyia yule nani? Yule mama anakuanga na mshini sana, anaitwangwa nani? Sanje, Senje, Senje. Huyo mama, we. Yaani huyu mama Alikuwa na dry spell. Dry spell aki ni mbaya. Ni mbaya, inaweza fanya dem afanye anything. Uchukue kitu tu hata iko karibu. Watu wengine wanachukuanga no, hey, sijui ni walipulia hii story yote ama kwanza niache. Unajua hii story yake ni tamu. Sasa but wasichana, mi nimewaambia mjichunge na hao wanaume wa online. Hawa celebrities, YouTubers, TikTokers. Hao watu ni ma bad girls, ni ma bad boys. Lakini shida huko kwa maboys, mademu hawana shida. Mademu hawananga shida. Mademu wako tu sawa. Shida ni hao wanaume. Juu hao wanaume atakukula pesa yako wewe mwenye uko Gulf. Kama mi wenye najua aki ni wengi. Atakukula pesa akikwambia ukikuja nitakuoa. Ukikuja nitakuoa na nikupeleke kwetu. Na ni uongo. Ni uongo. Sijui mtachanuka lini. Nashindanga kuwachanua lakini hamsikii. Hamsikiangi. Hamsikiangi. So guys, mambo iko hivyo. Kumbe hata nani huyu Diana Ross amesema hata akina nani, sijui niwasema ama nisiwaseme. Kuna hao wasichana wengine walikuanga marafiki. Sitawasema, sitawataja majina cause nini hawajaapia kwa hiyo story, but Diana Ross amesema pia wamepitia mambo mob kwa Chris. Ni vile wamekanyangia hiyo story chini hawawezi sema. Unaona? Hao wasichana walikuanga marafiki, wakakuja wakakosana na pia wakarudiana wakawa marafiki tena. Mnawajua? TikTokers. Yaani wanaume hapa wameamua kutumia watu vibaya. Wameamua kupeana maugonjwa. Na huyo mtu hataki kutumia protection. Ukimwambia twende tupimwe, anakataa. So Chris aliambiwa na hao madem twende tupimwe, akakataa. Wakamwambia huyu hawa madem wakamwambia nasi tupime online, tufanye kwa video, ujipime nikiwa kwa nini video niangalie unionyeshe na mimi nijipime, akakataa. Mbona alikataa? Acheni guys niwaambie, ukiambia mwanaume mwende mpimwe akikataa, we jua kimeumana. Uzuri walienda wakajiprotect. Hiyo ndio uzuri yao mademu, walichanuliwa. We. So guys, mi nataka kuambia mambo imelipuka. Yaani kumewaka moto. Saa hii hakukaliki, hakukaliki. Nani ni Kigongi? Anapenda hiyo mambo. Na amekuwa akifanyia wasichana hivyo. Wakiwa na hao wengine, hao TikTokers wengine, wanaendanga kwa club ama wanaenda place. Sana sana nimesikia wanakujanga Embakasi. Wakikuja Embakasi, wanatafuta madem, wanawapeleka kwa club, wanawabuyia pombe, mnabaiwa nyama choma, mnabaiwa hata nini, makuku, vitu zenye mnataka, masnacks. Sasa unajua mademu wanapendanga soft life. Hii soft life hii itakupeleka kwa kaburi. Si kwa ubaya, lakini saa zingine hawa wanaume hawawezi kubali kutumia nini protection. Hawawezi kubali juu wanajua washakanyanga waya. Anyway, mi nishawaambia sana sana mademu wako Gulf, mademu wenye wako huku Kenya. Wewe kama unajua una dating tu na TikTokers. So, hii ujinga iko na TikTokers, atakuanika. YouTubers hawananga shida. YouTubers watakutumia na wakuache, but hatawahi kukuanika. Lakini TikTokers atakutumia na kuanike, itajulikana. We ni kubad. Haki wasichana tunatumikanga vibaya saa zingine. Yaani wewe unajitolea tu. Mtu anakuitia fomu, unaenda fomu, ukidhani tu ni beshte, kumbe yeye ako na mambo zake. Ama saa zingine unapenda mtu, kumbe yeye ako na nia mbaya, ako na nia ingine. We, mambo iko hivyo guys.
Hebu toa maoni yako. Ni vizuri vile hawa nini wasee vile wamefanya kuanikana hapa kwa mtandao, eti tulikulana, tukafanya nini, tukaenda threesome. Ni vizuri. Wewe toa maoni yako kwa comment section, uniambie kama ushawahi fanyikiwa na kitu kaa hiyo. Guys, mazee tupatane tena kwa next video. Bye bye guys, nawapenda. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Tukisonga. Bye bye guys. Mwah.